Homa ya ini sasa ni kitu gani?
Tunapozungumzia homa ya ini ni ugonjwa unaosababisha ini kuvimba, na ugonjwa huu wa homa ya ini mara nyingi unasababishwa na virusi. Vipo virusi vya aina tano vinavyoweza kusababisha homa ya ini ambavyo kuna kwa Kiingereza tunaita hepatitis kwa lugha ya kisayansi.
Hepatitis.
Kuna hepatitis A, B, C, D na E ambazo zinaweza kusababisha homa ya ini.
Okay.
Ndio.
Na tofauti kati ya hizi aina za hivi virusi hepatitis A, B, C na D ambazo umezieleza ziko vipi? Zinatofautiana vipi?
Utofauti wa hizi aina za virusi zinatofautiana kwenye namna ya kuenezwa na pia kwenye matibabu pia zinatofautiana.
Okay.
Kwa mfano tukianza na hepatitis A na E, hizi zenyewe zinasababishwa, zinaenezwa kwa kupitia kula chakula au maji machafu. Na aina hii ya virusi vya hepatitis ambao ni A na E zenyewe zinatibika bila hata matibabu ya dawa za kisasa.
Okay.
Inatibika. Mwili una uwezo wa kuzitoa, kuziua na kuzitoa kabisa, mtu akapona.
Ukisema maji machafu unamaanisha maji yapi?
Nikisema maji machafu namaanisha maji ambayo yana hivi virusi ambavyo vimetoka kwenye kinyesi cha binadamu mwenye maambukizi.
Okay.
Tunaita mdomo kinyesi, fecal oral infection kwa lugha ya Kiingereza, mdomo kinyesi. Endapo mtu atatumia maji au chakula kilichoandaliwa na mtu mwenye maambukizi katika mazingira ambayo sio ya usafi, anaweza akapata maambukizi ya hivi virusi vya hepatitis A na E.
Okay.
Ndio.
Tukija sasa hiyo B, C, D.
Virusi vya aina ya hepatitis B, C na D vyenyewe vinaenezwa kwa njia kuu nne. Njia ya kwanza ikiwa ni kushirikiana vitu vyenye ncha kali kama sindano, hasa kwa wale waraibu wa madawa ya kulevya wanaotumia sindano kujidungia. Mara nyingi unakuta wanashare sindano moja watu wengi. Kwa hiyo ni rahisi kupata kuambukizana vile endapo kuna mmoja mwenye maambukizi.
Kuambukiza.
Pia vitu vya kutobolea masikio kwa wale wa saluni kama wanatumia vifaa ambavyo havijatakaswa vizuri, na vile vifaa vya kuchorea tattoo, wale watu wanaoshirikiana.
Wakina sisi.
Kama havijatakaswa vizuri pia
Bora nilienda na sindano zangu.
vinaweza vikasababisha hayo maambukizi. Aina nyingine ni kufanya ngono zembe bila kutumia kinga, pia inaweza kusababisha maambukizi ya hivi virusi vya hepatitis B, C na D.
Okay.
Aina nyingine pia inaweza kuwa kuongezewa damu isiyo salama ya mtu mwenye maambukizi. Hiyo ni njia ya tatu ya kuambukiza virusi vya hepatitis B, C na D.
The Bantu, The Bantu.